Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Innal hamdalillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Ar Rum. Inshallah kesho sitakuwepo, kwa hivyo tutaendelea kutoka leo tena, itakuwa mpaka kesho kutwa inshallah. Na Surat Ar Rum tulifika aya ya 34, lakini tunarejea kidogo nyuma katika 33. Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmah idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha massa an-nasa dhurrun, ikiwapata watu madhara, na watu wenye imani ndogo, watu washirikina wasiokuwa na imani wanaingia katika listi hii. Na yule mtu aliyokuwa mwenye ucha Mungu na takwa daima yuko pamoja na Allah kwa hali zote, anamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu kama yule anajua Mwenyezi Mungu anafanya chochote wakati wote anapotaka. Kwa hivyo daima yuko katika hofu, katika hofu na katika tamaa ya Mwenyezi Mungu, ya rehema zake Mwenyezi Mungu, hofu na batsh Allah, pigo la Mwenyezi Mungu kubwa. Na kila mtu ajisafisha, bwana mimi simo, mimi katika watu wacha Mungu bwana, mimi mtu wa peponi moja kwa moja. Wewe nalo kwambia Mwenyezi Mungu asema fala tuzaku anfusakum, msitangaze nafsi zenu kabisa. Ajituhumu bitaksir, mpungufu daima, naombe basi laula rahmatullah, kama si rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo masala kwamba watu mbio wanapowafika jambo la masa nasa dhurrun, madhara yanapowafika, maafa yanapowafika, wakawa hawana njia yote, uslubu yote ya kujitetea na madhara yale, hakuna pa kuelekea ila kwa nani? Kwa Allah. Kwa hapo utaona da'u rabbahum, wanamuomba Mola wao aondoshee, munibina ilaihi, na huko wakitubu na wakirudi kwa Mola. Thumma, ikisha baada hapo hupita siku zikazopita, ikiwa miezi, ikiwa miaka, halafu baadaye inapowajia Mwenyezi Mungu anaonjesha idha adhaqahum, anapoonjesha rehma. Kwa hivyo asli ya mambo ni rehma. Mwenyezi Mungu daima Mungu wa rehma, na tunaishi sisi sote kwa sababu ya rehma zake Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingine lazima akupe mtihani ili ujue kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu ndio kilichokuwa muhimu. Baada ya kukupa pigo, binadamu baina al-usri wal-yusri anaishi baina mambo ya magumu na mepesi. Anapokuja katika wepesi, Mwenyezi Mungu akamshushia rehema zake, akamuondoshea madhara yale. Idha adhaqa min rahma idha fariqun minhum, utaona baadhi ya miongoni mwao minhum birabbihim, kwa Mola wao, yushrikuna, wanamshirikisha Mola wao. Tumeshapitia jana, lakini leo tunakwenda mbio mbio ili tufike kwenye aya tulipofika, na aya 34 anasema liyakfuru bima atainahum, kwa kuwafanya haya, kwa kuyakataa na kuyapinga na kuyakufuru, bima atainahum, yale tuliyowapa. Kwa sababu binadamu awe lazima anatakiwa katika shukrani time zote, lakini shukrani inayokuja baada ya kushakupata madhara na maafa haifai, iwe lazima katika hali zote, katika hali zote. Kwa hivyo watu kama hawa wanapokuwa na rehma wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanapokuwa katika maafa ndio wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hawa inakuwa kazi yao kukanusha na kukataa bima atainahum, kwa yale tuliyowapa. Kwa hivyo wanaambiwa fatamatau, endeleeni na starehe zenu. Rehma za Mwenyezi Mungu zikifika na wao katika starehe wanazama katika maasi, katika maovu, katika ushirikina. Wakizama wanaambiwa basi endeleeni na starehe zenu, endekezeni akili zenu, pumbao zenu, fatamatau fasawfa taalamun, mtakuja jua.
Fasawfa ta'lamun, mtakuja kujua. Na hii saufa inaonyesha almustakbal albaid, badala ya kusema fasatalamuna fasatadhkuruna, sa ni mustakbali ya karibu, lakini urefu wake saufa, na saufa inaonyesha mustakbali ya mbali. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakuja kukumbuka ninakuambieni wapi, siku ya Kiyama. Lakini alisema saufa, kasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Mtu anawanasihi watu wanaotaka wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, anasema mtakuja kukumbuka haya, mtayakumbuka ninayokuambieni leo siku ya Kiyama. Kwake yeye ni karibu kwa Mwenyezi Mungu hajui nini, kwa hivyo itakuwa karibu. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba, wao wanaona iko mbali. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, au sivyo? Watamani mmoja wao katika Bani Israeli watamani wangeliishi miaka 1000. Tayib, na waishi miaka 1000 kama kweli wanaweza kuishi na wanaweza kupewa muda huo, walakini wama huwa bimuzahzihihi min al'adhab law yu'ammar, hawezi kutolewa katika adhabu hata akipewa umri wa miaka 1000. Subhan. Kwa hivyo fasatadhkuruna, mtakuja kukumbuka ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah, mimi nalitupia jambo langu lote kwa Allah. Huyu mu'min anaambia makafiri wanamshirikisha Mwenyezi Mungu atakufuata. Kwa mtu binadamu atasema nini? Fasatadhkuruna, mtakuja kukumbuka kiama kiko karibu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu anaapa muda, Yesu mnataka kupururiwa, chukua, fasaufa ta'ala, mtakuja kuona. Kaeni kama mnavyoona wenyewe kwamba muda mrefu bado. Subhanallah, fasaufa ta'lamun, basi mtakuja jua. Am anzalna alaihim, aya 35, am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Am au maana moja tu Am anzalna alaihim sultana, je, tumewashushia na sultani. Sultani yule kakaa nyuma pale, na sultani nyingine hoja, hoja ya kuthibitisha yale unayosema, na sultani nyingine kutumia qahr, nguvu, nguvu za sultani, sio sultani yule lakini nguvu za mfalme. Sultan anafanya, ana sulta, sahibu sulta, mwenye nguvu. Kwa hiyo anafanya anavyotaka, kenda yule, mkate kichwa yule, mtoe yule, mpe yule milioni ngapi, mjengee yule, anatoa amri anavyotaka kwa sababu sultani. Kwa hivyo sultani ya kulazimisha, anafanya yule mtu kitu na yeye hapendi. Sultani ya hoja anafanya yule kitu kwa kuinai kwamba hayo unasema ni kweli, iqna' kwa hujja na burhan, kwa hoja na nini na uthibitisho. Kwa hivyo hapa sultani ya pili ya hoja, si ya nguvu wala sio sultani wetu pale. Anasema sasa, kwa hivyo alafu anasema am au anzalna, tumewashushia alaihim wao, anzalna tumeshusha alaihim kwao, yani tumewashushia am anzalna alaihim sultanan, hoja, kitabu, wahi, chochote kile ambao fa na huwa wao hichi kitabu yatakallamu, kinasema mna ndani yake katika kitabu tumewashushia sisi, tumewateremshia kitabu wahi, fa huwa na kitabu hicho yantiqu, kinasema. Ya nyingine katika Jathia yantiqu, hapa inasema yatakallam, na hicho kitabu kikawa kinasema, kinatoa hoja bima kanu bihi yushrikun, kwa wale wanamshirikisha. Mna dalili ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Ndio maana yake. Mna dalili yoyote? Kuna wahi umeteremka? Kuna kitabu mnacho alichokuleteni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikasema nishirikisheni mimi? Hakuna. Na dalili aya tusema kabla, Mwenyezi Mungu kapiga mfano, sikapiga mfano kwako, dharaba lahum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fima razaqnakum, katika wale watumwa wenu wako washirika wenu mnashare pamoja kila kitu, mali zenu, nyumba zenu, kila kitu chenu. Ikiwa mtu alikuwa huru kama wewe, hutaki kuwa mshirika naye, itakuwa alikuwa mtumwa wako mwenyewe unamdhibiti, unammiliki. Kwa hivyo kwa nini Mwenyezi Mungu na nyinyi nyote ni watu wake, nyinyi nyote kakuumbeni, mkawa mnamfanya na washirika? Hakubali Mwenyezi Mungu. Walillahi almathalul a'la, mfano mkubwa kwa Mwenyezi Mungu taban. Kwa hivyo am anzalna alaihim sultana, tumewateremshia hoja yote, fahuwa Kwa hivyo hoja hicho au kitabu hicho au wahi huo yatakallam, yanasema bihi, kutokana na kitabu hicho, bima kanu bihi yushrikun, kwamba wao wameruhusiwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mnayo hoja kwamba Mwenyezi Mungu na washirika wake, maana yake hivyo. Mna hoja yote kutoka dalili kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu amekuruhusuni mumshirikishe. Nakuja aya 36. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Aya hii ya 36, Mwenyezi Mungu asema wa na idha, pindipo, adhaqna nasa, tunapoonyesha watu rahmatan, rehma nyingi hizo, lakini tumeonyesha kwa Mwenyezi Mungu ana kidogo cha kutoa au kingi tu eh? Rehma. Na nini maana rehma? Kila kitu cha kwa mambo yako nakwenda uzuri ni rehma, hata ikiwa tuone rehma kwa kweli ni kubwa. Sikasema Mwenyezi Mungu ana rehma 100 moja tu katika 100 kaileta duniani. Kwa hivyo watu wote wanyama kurehemiana wenyewe kwa wenyewe na binadamu kurehemiana, yote rehma zote za chakula, kupeni siha, kupeni yote ya rehma moja, 99 kabakisha kwa watu wake peponi wanapoingia. Itakuwa rehma gani basi hizo kubwa, mashallah. Sasa katika hizo rehma ukaonyesha kidogo, umekuwa tajiri, siha nzuri, watoto wazuri, majumba mazuri, magari maausi, zote hizo kuonyeshwa rehma, au sivyo? Idhaqna rehma. Kwa hivyo idha adhaqna, na tupoonyesha nasa watu na hii asla nas muqabil almu'min, mu'minun qad aflaha an-nas qad aflaha al-mu'minun, waumini. Kwa hivyo inapokuwa kauli special kwa ajili ya waumini, kuna mambo special kwa ajili yao, hasivyo? Inapokuja kauli kwa ajili ya mushirikina na kwa ajili yao, lakini inapokuja nas waumini na wale kwa pamoja, na hasa waumini wenye imani dhaifu dhaifu, mara uko wanaona hii sahihi si sahihi, dini sawa, au pengine haina, mara unaona kaingia dini, mara katoka kaingia. Naam, hawa nas, ya ayuha nas, enyi watu. Inapokuwa alkhitabu linnas jami'an, wanaingia waumini na wasioamini. Ama mu'min anajua haya maneno mazito na anayakubali moja kwa moja. Ama mnas kwa wale wasioamini wanakuwa ni hoja kwao siku ya Kiyama, watapoambiwa nimekuambieni ayuha nas, nimekataa, mmeona alokufikieni. Kwa hivyo wanaitwa wale waje katika min almu'minin. Ama ukiona ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, kama sura Hujurat tunakuta mara saba sijui mara ngapi, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Hizi zinakuwa nini? Amri za Mwenyezi Mungu kuwapa majukumu waumini ili waelekee katika njia iliyokuwa iliyonyoka. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Na anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikisikia ya ayyuhalladhina amanu natega sikio zuri, kuna amri ya kupewa kutekeleza jambo au kuna katazo la kujiepusha. Na madha sisi tumeamini, tumeingia katika nini? Katika kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wetu na kila anachotuambia basi kwa maslaha yetu, asivyo? Kwa hivyo ikiwa taklifa, mmekalifishwa jambo, naam, lete Rabb, kwa sababu ina kheri ndani yake. Ikiwa jambo la kheri utaambiwa katazo, unajua kwamba katazo hili tukijiepusha nalo tutakuwa katika salama, na tukifanya tuko katika hatari. Kwa hivyo hii taklifa, ukishaingia katika kundi la waumini khalas, kubali kila jukumu unalopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ya ayuha nnasu ni hadhari kuhadharishwa watu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, mcheni Mwenyezi Mungu kwa sababu mtikisiko wa saa wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tunakuja katika masala ya wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, tunapoonyesha watu kwa jumla rehma, tukawashushia mambo mazuri, wakanaishi maisha mazuri kabisa, farihu biha, wanafurahika nayo, au sio? Wa in tusibhum sayyi'a, na likiwasibu ovu lolote, Likiwafika jambo la ovu lolote, wa tusibhum sayia. Tena akasema basi bima qaddamat aydihim, kutokana na nini? Yale uchumi wa mikono yao wenyewe, kwa vitendo vyao viovu vinafika yanafika mambo. Kwa hivyo wakifanya hivyo, idha hum yaqnatun, mara wanakata tamaa. Alqunut huwa nini? Kukata tamaa na rehma.